Ila aliniambia kwamba yani siwezi kusaidia, siwezi kutoa ile kondo la nyuma mpaka nipewe hela. Kwa hiyo nikamwambia mama, hebu mpigie Bachali kama hela haitoshi. Nikamwambia basi mtumie, akutumia hata hela. Alivyompa ile hela mkononi ndio akaja kunitoa sasa lile kondo liloko huko nyuma. Alipokuja kunitoa lile kondo akaniambia mimi nilikuwa nataka ufe wewe na mwanao, maana mimi nilichokuwa naangalia ni hela. Nikamwambia sasa hela na mtu vipi, mbona hujali utu? Nikamwambia lakini hela ipo, ile iko kwenye simu. Baba huyu akawa anaongea na kunitukana.
Nikajaribu kuongea na dokta kwamba kuna shida gani? Dokta akawa anasema kwamba bwana, nataka nimhudumie mama lakini nataka hela. Shilingi ngapi? Akasema shilingi ngapi? 30,000. Basi kaambia bwana dokta, hela hazina thamani zaidi ya nini? Ya utu. Basi naomba umhudumie mgonjwa. Baada ya kusema hivyo, mama hapa akasema mimi na shilingi ngapi? Shilingi 15,000, lakini nyingine zinafanya nini? Zinatumwa kwenye simu. Basi mama akaondoka akaenda Bwailoi kutoa hela.
Nikamwambia hivi, inatakiwa dawa, nendeni mkanunue dawa au niende na mlinzi.
Hujaniambia kanunue dawa baba.
Mama wewe hujakuwepo.
Wewe sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe kwanza kwa nini umelewa?
Ah,
Hapo uliko sema ukweli. Unataka nikusamee. Wewe hapo uliko si umelewa?
ni kweli baba, ni kweli baba.
Umeelewa? Umekunywa nini?
Eh?
Umekunywa nini?
Nimekunywa bia. Naomba nimekunywa bia moja tu baba.
Bia ngapi tangu asubuhi? Hem, tulieni nyewe mama. Umekunywa bia ngapi tangu asubuhi?
Nimekunywa bia moja tu baba.
Ulevi huko ni bia moja?
Kweli baba, naomba unisamehe.
Au umechanganya na vitu vingi?
Hapana.
Sasa unataka ama unataka nikusamee? Sema ukweli.
Nimekunywa bia moja na maji tu, nikaenda nikala chakula.
Na nini kingine umechanganya? Na gongo nini?
Ah ah, nimeenda kala chakula.
Hapo uliko unanuka pombe.
Ni kweli nanuka Ni kweli baba.
Na hapo uliko umelewa.